Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, ibadallah, uhayyikum bi tahiyyati al-islam, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana mimman tanzilu alayhim as-sakinah wa tahuffuhum al-malaikatu takhshahum rahma wa yadhkuruhum Allahu fi man indahu. Amin, amin, amin. Tukiendelea na kitabu chetu Sharh Sunna, leo tunaingia maudhui ya 113 kwenye kitabu chetu. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala: wa jami'u ma wasaftu laka fi hadha al-kitabi fahuwa 'anillahi ta'ala wa 'an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa 'an ashabihi wa 'an at-tabi'ina wa 'an al-qarni ath-thalith ila al-qarni ar-rabi'. Anasema mwandishi wa kitabu chetu al-Imam al-Barbahari, wa jami'u, na yote, ma wasaftu laka, niliyokuelezea, fi hadha alkitabi, ndani ya kitabu hichi, fahuwa anillahi subhanahu wa ta'ala, yote hayo ni kutoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala, wa an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kutoka kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa an ashabihi, na kutoka kwa maswahaba wake, wa anit tabi'ina, na kutoka kwa matabiina walioishi na maswahaba, wa anil qarni thalith ila alqarni rabi, na kutoka karne ya tatu mpaka karne ya nne. Mwandishi wa kitabu chetu anataka kutueleza alichokielezea humu Amejitahidi kuchukua kwa Allah tabaraka wa taala na kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ndo dhamiri yake, alichokifanya kwa Allah na kwa mtume wake. Halafu akachukua kutoka kwa maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, halafu akachukua kwa matabi na matabiin, matabi, halafu akaja matabi tabiin. Hayo ndo maeneo ambayo alichokielezea humu, basi amenukuu katika maeneo hayo. Kwa hivyo anachokiaksi kwamba hajatoa kitu ambacho labda ni rai binafsi amechukua katika zama za leo, la, alichokichukua ni kwenye Qur'ani, kwenye Sunna, kwa maswahaba na matabi na karne ya tatu na karne ya nne. Atatueleza ndani hayo yote ambayo ameyazungumza ni katika zile kurunu almufaddala ambazo amezungumza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema sharhu, ufafanuzi, qauluhu, tamko lake, wa jamiu ma wasaftu laka fi hadha alkitabi fahuwa anillahi ta'ala, ay jamiu ma dhukira fi hadha alkitabi, yote yaliyotajwa kwenye kitabu hichi sharhu sunna, min usuli al-i'tiqadi, kuanzia ile misingi ya itikadi, fa innahu ma'khudhun min alkitabi wa sunna, basi misingi hiyo imechukuliwa kwenye Qur'ani na kwenye sunna. Ma ata almuallif bi shay'in min indihi rahimahullahu ta'ala, huyu mwandishi hakuja na kitu ambacho binafsi chatoka kwake mwenyewe, bal bima kana alayhi salafu hadhihi al-umma, bali ambacho yeye amekileta ni kile ambacho walikuwa nacho wema katika umma huu waliotangulia. Wala ahdatha qawlan min indihi, wala hakuzusha kauli yoyote ambayo inatoka kwake yeye kama yeye. Wa innama huwa hikayatun lima fil kitabi wa sunna, na kama kuna masimulizi zote ameleta, basi amejaribu kustambat kwenye Qur'ani na kwenye sunna. Wama alayhi salafu hadhihi al-umma, na yale yote ambayo walikuwa nao wema wa mwanzo katika umma huu. Fahuwa yasifu at-tariqa as-salima, yeye anaelezea njia iliyokuwa ya salama, alladhi, njia ambayo man salakahu naja biidhnillahi tabaraka wa taala, yeyote atakayeamua kuipita njia hiyo kweli kweli, basi huyo ataokoka kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote atakayeamua kupita njia hiyo ambayo yeye anaielezea, basi mtu huyo biidhnillahi tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kuokoka. Qauluhu, tamko lake aliposema, wa an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Nini anakusudia? Li'annahu mustanidun, kwa sababu maneno hayo yametegemezwa kwake, imma ila alqur'ani alkarim, imma itakuwa ni kwenye Qur'ani tukufu moja kwa moja, na kama si Qur'ani tukufu moja kwa moja, bas wa imma ila sunnati nabawiyya, imma itakuwa kwa sunna ya mwenyewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qauluhu wa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Allah, li'annahu mustanidun, kwa sababu maneno hayo yametegemezwa imma ila alqur'ani alkarim, ama kwenye Qur'ani tukufu yeye Allah amempa mtume katuletea, wa imma ila sunnati nabawiyya, au itakuwa moja kwa moja kwenye mwenendo sahihi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qauluhu, Tamko lake wa an ashabi wa an tabi'ina, kutoka kwa masahaba wake na matabiina. Wakadhalika ma dhukira fi hadha alkitabi, pia ambacho kimetajwa kwenye kitabu hichi kitukufu Qur'ani, fahuwa anil quruni almufaddala, hicho kimetoka kwenye zile karne bora, allati, karne ambazo athna alaiha rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, karne hizo bora amezisifu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala, mtume kasema, khairukum karni, khairukum qarni, aliyekuwa mbora wenu zaidi katika nyinyi ni yule au ni wale ambao wameishi katika karne yangu, masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wamewafuata hao masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha ambao wamewafuata hao tabi na atbai tabi'in, tabi na atbai tabi'in. Khairukum, watu bora zaidi katika nyinyi, waliokuwa bora zaidi katika nyinyi ni karni, wale waliokuwa wameishi katika karne yangu, masahaba hao. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao waliofuata wao matabi. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale waliofuata wao atba'u tabi'in. Hao wameingia katika khairukum qarni na thalatha alqurun almufaddala. Qala arrawi, anasema msemaji wa hadithi hii Imran ibn Husayn radhiyallahu ta'ala anhu, la adri dhakara bara qarnihi ithnaini au thalatha, sikumbuki, sitambui alitaja baada ya karne yake ile, kataja karne mbili au tatu, sikumbuki. Tusamma alqurun almufaddala, zinaitwa karne bora. Hiya arba qurunin au thalatha qurunin, ni karne tatu au karne nne. Amarana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama bil iqtida'i bihim, ametuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama bil iqtida'i bihim, sisi kuwaiga na kuwafuata wao. Wallahu jalla wa ala yaqul, na Allah tabaraka wa taala anasema, wassabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari, na ansari wakazi wa Madina, almuhajiruna wakazi wa Maka, hawa wote wa mwanzo, waliohama mwanzo na waliopokea mwanzo, waliohama kutoka Maka mwanzo, hawa as-sabiquna al-awwaluna min almuhajirin wal ansari, wale watangulizi wa mwanzo katika muhajirina na katika ansari, walladhina, na wale ambao ittabauhum, waliowafuata hao watangulizi wa mwanzo, biihsanin, kwa wema na umakini wa hali ya juu, kwa wema na ule ubora na ufanisi wa hali ya juu. Aya inaendelea kusifu watu hao wana nini mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tauba aya nambari 100. Alqurun almufaddala, karne bora. Attabi'una ni wale matabi ambao wamewafuata masahaba, wa atba'u tabi'ina, na wale waliofuata matabiina. Kanu yattabi'una as-sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal-ansari biihsanin, hawa walikuwa wakiwafuata wale wa mwanzo, watangulizi wa mwanzo katika Madina na Ansari, katika wale jamaa waliokuwa wakazi wa Makka na wale waliokuwa wenyeji wa Madina, walikuwa hawa wakiwafuata hao biihsanin, yani bilitiqani, kwa namna iliyokuwa nzuri sana, itqani, ufanisi na ubora wa hali ya juu. Anasema Mtume wetu Muhammad sallama, inna Allaha yuhibbu al-abda idha amila amalan an yutqinahu. Na hii itakuwa inatoa sifa na wasfu kamili wa yule anayefanya amali hii, kweli ana daraja ya yakini kwa Mola wake.
Hafanyi kwa sababu ya mazoea au anajua, anafanya kama ni ibada na anayemfanyia anajua anamuona na atamlipa. Kama vile ambavyo unapokuwa makini unaposimamiwa na mkuu, boss, katokea ameapia rais katika eneo lako la kazi unalofanya, alafu kazi yako unayofanya, namna unavyokuwa mfanisi, unavyojitahidi, au amekuja tu mkaguzi kukagua wewe kwenye kazi yako, namna unavyojituma kufanya kazi ile, hasa ukiwa ni mwajiriwa au wewe unafanya kazi binafsi, taasisi binafsi, lakini sasa bosi aliyekuajiri anakuja kutembelea, kuangalia unafanya kwa umakini ule. Ino daraja ya yakini ya mtu ambaye anamwabudu Allah tabaraka wa taala. Idha amila amalan, anapoifanya amali yote, an yutqinahu, Allah anampenda sana ambaye anafanya kwa ule umakini na ubora wa hali ya juu. Hasukumi tu kwa sababu hamuoni anayemfanyia, hasukumi tu kwa sababu hakuna anayemchunguza. Yeye anajua kama hakuna mchunguzaji wa kibinadamu, yuko mchunguzaji ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Yeye anaona. Annaqidu basir, anayekosoa akasema wewe hufai kulipwa ili, yuko makini, anakuona masaa yote na muda wote. Kwa hivyo unamfanya ujue mlipaji mwenyewe Mola yupo, anakuona vizuri sana. Yeye ndo anasema hii ndiyo na hii sio. Malaika wameandika akafanya hii, unaambia hilo silo, halifai kulipwa kwa sababu wewe uliofanya hukufanya katika wajibu unaotakiwa, haikubaliwi hiyo. Mwenyewe mlipaji anaona vizuri sana, Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anapenda Allah ukifanya jambo lote lile lifanye kwa ubora wa hali ya juu, itiqan, si tusukume ufanye tu bora limalize. Fanya kwa ubora wa hali ya juu, ukijua kwamba hivi ndivyo sahihi zaidi na umakini sana, basi fanya hivyo. Kwa hivyo anasema biihsani, ai yani biitiqanin, kwa ubora na kwa umakini katika kiwango kizuri kabisa ambacho mtu akifanya. Yani al-ihsan al-muradu bihi al-itiqan alladhi laysa fihi ghuluw. Itiqan ni kule makusudia sa itiqan ni alladhi laysa fihi ghuluw, anayefanya hana ghuluw, hafanyi kwa kiwango cha chini wala kiwango cha juu kupita kiasi, anafanya kwa ile size ambayo inatakiwa kufanywa. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada ala nnasi wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Sisi Waislamu ni umma bora. Ubora wetu al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, lakini namna ya kuendea mambo haya, kutekeleza khairi uliyoambiwa uifanye na kuiacha shari ambayo unatakiwa uiache, namna utakavyoendea mambo haya yaendee kwa namna ambayo ndiyo sahihi. Utafanya na wengine wajue kwamba hivi ndivyo ilivyo, wapate kuiga. Sisi ni mashahidi hawariyuna kwa Isa alayhi salatu wassalam katika maombi yao walioyaomba baada Nabii Isa alipouliza man ansari ila Allah, qala alhawariyuna nahnu ansarullah, sisi tupo upande wako, tutafanya kazi ya dini kuwalingania watu kwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Baada ya haya wakaomba dua, ya rabbana faktubna ma shahidina, na sisi ya Rabbi tuthibitishe tu miongoni mwa mashahidi. Nani? Ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sisi ndio mashahidi kwa jamii, tuwatuweke huko. Wao wameomba wawe katika umma huu, wewe ulio katika umma huu huombe wala huna haja wala ushughuliki kuwa katika umma huu. Si tatizo kuwemo kwamba mimi ni miongoni mwa wale ambao wako katika zama za Nabii Muhammad, si tatizo. Tatizo kwamba wewe ni miongoni mwa watakaochaguliwa kuingia katika umma huu. Kuingia lazima ujivishe na sifa za ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio utaingia.
Hivi hivi itakuwa ni ngumu, kwa sababu Mtume siku ya Kiyama yeye binafsi atapenda watu wake wasogee, umati wake wote usogee. Allah anasema hawa hapana, warudi. Nini? Anaambia wewe hujui madha ahdathu ba'daka, nini wamefanya baada yako wewe. Hawa hawamo, hawastahili kuwa katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawamo. Sasa wenzetu wameomba kuwemo, sisi tutatengwa tusiwemo, kwa sababu tu hatukuwa tayari kuwa katika umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni msiba na mtihani mmoja mkubwa sana. Walaysa fi tasahulu, pia hakuna tasahulu. Ghulu, kufanya kiwango cha juu ambacho sio sahihi. Tasahulu, kuacha kushuka chini zaidi, ukapunguza ile, ukaona tasahul, ukajiacha, uzembe. Tasahul kwa maana ya uzembe, kutowajibika ipasavyo. Wayakunu an ilmin bima hum alayhi, na anakuwa an ilmin bima hum alayhi, yeye huyo muhusika kwenye elimu kwa yale ambayo wao ndio walikuwa nayo. Elimu yake ni ile elimu ambayo walikuwa na wao katika kuelewa dini ya Allah tabaraka na kuitekeleza. Elimu yake inakuwa ni sasa na elimu ya wale walikuwa na wale. Hadha wal ihsan, hivi ndivyo maana ihsan. Itiqan, anatekeleza, anafanya kwa kiwango si cha uzembe wala cha kupindukia mipaka, anakuwa katika saizi ile ile, lakini hata namna kuelewa na kutekeleza kwa maarifa ambao walikuwa nayo wenyewe hao wenye karne hizo bora. Fakam mimman yad'i annahu ala manhaji salaf, wangapi ambao wanadai wao katika manhaji ya salaf, lakinahu la yattabi'uhu biihsani, lakini hawafuati salaf biihsani. Ima atafanya tasahul, atakuwa mzembe zaidi katika utekelezaji, atakuwa kiwango cha chini, ama atakwenda zaidi kiasi ambacho atafanya mambo mengine ambayo hayapo na anaamini kwamba yeye anafanya vizuri, ataongeza mambo kweli kweli, atakwenda zaidi kuliko vile inavyotakiwa, ile saizi atakwenda zaidi. Wangapi tunaona wanadai wapo katika njia hiyo, lakini wanafanya kiwango cha chini na wengine wanafanya kiwango cha juu, yani wanapindukia mpaka wanaacha ile saizi ambayo inatakiwa ifanywe. Wangapi? Si maana ihsani hiyo. Liannahu, kwa sababu yeye la yaarifu manhaja salaf, hajui manhaji ya watu wema waliotangulia. Wayadhunnu anna hadha alfi'la, yeye anadhania kwamba tendo lake hilo analifanya, au hadha alqaula, au kauli anaifanya yeye, anayesema yeye, min qauli salafi, ni katika miongoni mwa maneno ya wema waliotangulia, au fi'lihim, au ni katika vitendo vyao. Fala yakunu biihsanin, huyo anakuwa ameikosa ile ihsani. Aliposema walladhina tabauhum biihsanin, ameikosa ihsani. Lazima neno hili ihsani lifahamike, limekuja hapo kwa mazingira gani, kwamba wewe unayofanya usiwe na ghulu wala tasahul, usifukue mzembe ukawa unapunguza kiwango kinachotakiwa kufanya, unafanya kiwango cha chini, lakini wakati huo unakwenda juu zaidi mpaka unaongeza kile ambacho si chako, si chake, unakiingiza pale, unakifanya, unapindukia mpaka. Kama tulivyoona jamani, ghulu ya wale kwamba mimi nitasali usiku wote silali, kafanya ghulu huyu, amekwenda kwa kiwango cha juu zaidi. Mimi nitafunga maisha yangu yote, kafanya ghulu huyu. Mimi nitajitenga na wanawake maisha yangu yote, kafanya ghulu huyu. Hivyo haitakiwi, usio na tasahul wala usio na ghulu. Tasahul ni wewe kuwa mzembe, kutofanya kiwango kinachotakiwa, ukashuka chini na pengine ukatafuta yako yasiyokuwa ndio, ukaweka yale ya mtume huyafanyi. Hilo tatizo kubwa. Fala budda laka, ni lazima kwako wewe, idha aradta, unapotaka, antanhaja, kupita manhaja salafi, njia wema waliotangulia, au tataallam tariqatahum, au unataka kujifunza njia yao, au tataallama, au kujifunza tariqatahum, njia yao. Mkuja an tataallami mim kasra, iwe an tataallama, au kujifunza tariqatahum, njia yao. Hadha walkitabu, hadha wa hadha alkitabu min alkutubi allati tasifu Laka tariqata salafi wa tubayinuha. Kwa unapotaka wewe, ni lazima kwa wewe unapotaka kufuata njia ya wema au kujifunza njia yao, basi hadhal kitabu wa hadhal kitabu, kitabu hichi tunachokizungumza, minal kutubi, ni katika vitabu alati ambavyo tasifu laka, vinakuelezea wewe tariqata salafi, njia ya wema waliotangulia, watubayinuha, na kinakubainishia vyema kwamba hivi ndivyo ambavyo wema walipita katika njia ambayo hii anaikusudia yeye. Kauluhu, tamko lake aliposema wa anil qarni thalith ila alqarni rabi, na karne ya tatu mpaka karne ya nne. Alqurunu allati athna alaiha ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, karne ambazo amezieleza Mtume Muhammad sallallahu na kuzisifu. Wa hiya thalathatu quruni, nazo ni karne tatu. Anasema qauluhu wa anil qarni thalith, karne ya tatu, ila alqarni rabi, na karne ya nne. Alqurun allati athna alayha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, karne ambazo amezisifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya thalathatu qurunin, ni karne tatu. As-sahaba, ni masahaba. Aliposema karni, karne yangu. Wattabi'una thumma alladhina yalunahum, ni wale walioishi na masahaba. Wa atba'u tabi'ina, ni waliofuata. Thumma alladhina yalunahum, kisha waliofuata ambao wamekuta kufuata wa matabi ambao ni atba'u tabi'ina. Warabi'u, na nne, man ba'da atba'i tabi'ina, hawa ni wale wanaofuata baada ya atba'i tabi'ina. Wa idha ta'ammalta wujuda al-a'imma, ukizingatia kuwepo maimamu, wa wujuda al-huffadh, na kuwepo wale al-Hafidh Ibn Hajar, al-Hafidh Ibn Kathiri na mfano wake hao, ukizingatia hao, wajadtahum fi hadhihi al-qurun, utawakuta wao wapo katika karne hizi. Fia al-aimma al-arba, ndani yake kuna maimamu wale wanne ambao ni matabi hao walioishi na maswahaba. Wa fia aimmatil kibari, na pia kuna maimamu waliokuwa wakubwa ambapo jamii ya Kiislamu inawategemea sana. Wanujumu an-nayyira, an-nujumu an-nayyira, na ambao ni nyota zenye kutoa nuru kwa watu wengine. Kulluhum, wote hao, fi hadhihi alqurun, wapo katika karne hizi. Wa hadha misdaqu ma akhbara bihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na hii ndio uthibitisho wa kile ambacho amekizungumza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biqaulihi khairukum qarni, wabora wenu ni wale walioishi katika karne yangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale waliowafuata. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale waliowafuata. Kwa karne ambazo zimesifiwa ni karne tatu, ile masahaba na matabi na atibau tabiina, na wanne hawa ambao sema ila rabi, hawa ni wale ambao wamekuja baada ya atibau tabiina, ambao wamekuja kuwafuata wa matabi tabiina. Kwa hivyo maneno haya anapoyazungumza, wako wanachuoni ambao imekuwa ni muhimili mkubwa sana katika jamii ya Kiislamu, ambao wamefanya kazi kubwa na wanategemewa sana, ambao hawapo katika hizo tatu ya maswahaba, matabi na matabi, bali wameingia kwa kufuata hawa matabi atbau tabiina.
ambao leo sisi tuna reference kubwa kwao, tunarejea kwao kwa namna walivyojitahidi, kina Mughni ibn Qudama na mfano wanachuoni kama hao ambao wana vitabu vikubwa vikubwa ambavyo wamevitunga, mualafati nyingi sisi tunazo, wamezifanya kwa ajili ya umma huu, wamefanya kazi kubwa sana. Na ukiangalia baada ya maeneo haya Sheikh ameyazungumza, inayofuata ndo pale unapoona kwamba uzushi mwingi ambao umezaliwa basi ni katika karne kinyume na hizi anazozungumza yeye. Ukiacha hizi tatu bora ambazo zimesifiwa, ya nne baada ya hapo sasa kuna mengi ambayo yameongezwa na yamezushwa, ndiyo yamechimbuka sana katika maeneo hayo. Kwa hivyo mwandishi wetu anataka kutuonesha kwamba kama wewe utaona kitu bora na kinafaa kweli kweli, basi kitazame katika maeneo haya ambayo yamezungumzwa. Angalia karne yake ambayo mtume akiwepo na maswahaba, karne ya wale ambao wamewafuata maswahaba, karne ya wale ambao wamekuja kuishi na wale walioishi na maswahaba ridwanu alaihim ajmain. Maangalie maeneo hayo. Kama utakosa hautoweza kuona, basi ndugu yangu, bado tunakunasihi, mlipaji ni Allah tabaraka wa taala, na yeye hakusema kwamba sisi tufanye tunavyotaka sisi wenyewe, bali tufanye kwa maelekezo ya Qur'an na Sunna na namna ambavyo walivyofahamu wema waliotangulia kama walivyosifiwa na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inshallah taala tufike hapa leo. Nina swala ambalo mimi nataka kuulizeni, ama kama nyinyi mtakuwa mna swala nitatoa nafasi kwenu, lakini kama hamna basi mimi na swala nataka kuulizeni, swala la kielimu. Nataka kuona na kwa kiasi gani sisi wasomaji na wasikilizaji tuna viwango vya uelewa kwa kuweza kusaidia jamii katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo natoa nafasi hiyo kwanza, kama kuna swala kwa wasikilizaji tutatoa nafasi. Hakuna, mimi na swala langu moja tu, moja tu, sina zaidi. Taibu, hakuna niulize mimi? Naomba kuuliza mimi basi. Nimenukuu, nimeliona pahala, nataka majibu, na wameulizwa mtu. Nimelichukua kuleta kwetu na sisi tutafakari swala hili. Kuna mtu alimwambia mkewe, anti taliq in dakhalti dara, na mwingine akasema anti taliq an dakhalti dara. Swala ni yupi ameshamwacha mkewe katika watu wawili hao? Wa kwanza amesema anti taliq in dakhalti dara, na wa pili akasema anti taliq an dakhalti dara. Wa kwanza akatumia in dakhalti, wa pili akatumia an dakhalti dara. Sasa nani ambaye kamwacha mkewe katika wawili na kwa nini? Tayeb, nasubiri jibu kutoka kwenu. Alikuwa tayari anisaidie biidhnillah tabaraka wa taala. Nami ndajifakharisha kweli kweli nikipata jawabu lilokuwa sahihi katika swala hili. An dakhalti dara, an dakhalti dara na in dakhalti dara.
Mimi katika elimu yangu ndogo nasema watu talaka nasema in.
Ha, mumsia kwanza amefahamu kwamba ni talaq almuallaq. Talaka ya nini? Ya kuning'iniza, kutundika kwa lugha ya Kiswahili tunasema talaka ya kutundika, ambazo hizi zipo na wengi wanaume leo tunaacha wake zetu kwa njia hizo. Tunaweka masharti hayo na watu wanayafanya, lakini hakwambii, mtihani mkubwa sana. Yaani kuna mambo tuyafanye, lakini tuangalie mazingira. Watu wa leo, wanawake wa leo si wenye amana sana kama walivyokuwa watu wa mwanzo.
Yeye kuishi na wewe kiharamu haoni tatizo, na ni kosa kubwa sana. Kwa hivyo kuwatundikia hawa leo ni kuingia katika mazingira ya haramu bila kujua mwenyewe. Kuna wengi sana wanaambiwa hivyo na wanafanya mambo, lakini ananyamaza kimya, yeye anataka tuendelee kuwepo. Hajui kwamba sasa mdole na zini wanafanya sasa, kwa sababu tayari ameshaachika, kwa sababu ya ule namna alivyotundikiwa na yeye kashafanya. Ilipaswa aje ripoti, nimeshafanya basi. Kama kaona ule sawa, hajaona ndio limekwenda. Kwa hiyo ni talaq muallaq. Shekhe amesema sawa katika kauli hizi mbili, hii ya pili ya in dakhalti, yeye anasema itakuwa ndo amemwacha ikiwa ataingia. Sasa mimi nachotaka shehe wangu na wengineo, hii kauli ipi katika hizi kauli mbili? Maana umesema hii ndo kamwacha ikiwa ataingia. Sasa sharti ameshaingia. Jawabu nataka ipi ameshamwacha ambayo inaonyesha tayari jambo hili lishafanyika, baina ya in na an dakhalti. In dakhalti ina maana unasema kwamba hii ndio tayari, au sio? Maana jambo lishafanyika, si ndio?
Hakuingia.
Sasa basi hajashika, basi hajaingia ti.
Nadhani hujanifahamu. Naomba nifanye na maelezo. Nasema hivi, amwambia kwa Kiswahili, akaenda akiingia hapo itakuwa imeshakuwa ni talaka yako.
Swala langu nimetoa sentensi mbili, ipi mwanamke ameshaachika? Sio kwamba akija, ipi mwanamke ameshaachika?
Moja kwa moja, sio?
Ndio maana yake nilivyokuuliza tu.
Basi nilikuwa sijafahamu vizuri, naomba mwingine aseme.
Naam.
Ani ya mwanzo ila ani ndio kwa tayari ameshakuwa, kwa maana kila ani
Hiyo ani ya mwanzo. Kwa sababu gani?
yani kitendo kishapita, sengine ndio ashakifanya na ile jambo tayari lishatokea. Hiyo kuambia ikiwa hujaingia, jambo litakuwa lishafanyika, pengine hajaingia bado, lakini hiyo ya ani tayari ni jambo lishafanyika.
Haya, asante sana. Yaani jamani, ndio maana tunatakiwa tuwe makini sana hata matamshi. Mimi nitakutafsiria kwa Kiswahili afu elewe. Hii kwa lugha ya Kiarabu. Lakini kwa Kiswahili uelewe. Mtu amekuja amesema kaniambia hivi mume wangu, kaniambia mume wangu. Sasa uwe makini na ile lugha inayotumika kwa mujibu wa sheria. Sawa? Kwa hivyo an na in zina maana tofauti. In aliyosema Sheikh inaonyesha ushuruti. Inaonyesha ushuruti. Ikiwa tayari ushaingia kwenye nyumba hii, basi umeachika. Ikiwa na hii kwa kuingia kwako katika hii nyumba umeingia, kwa sababu umeingia humu ndani, basi umeachika. Kwa hiyo ya kwanza an, manake jambo limeshafanyika, na ya pili jambo halijafanyika, lakini ikiwa atalifanya hilo jambo, basi ile kwamba akishakuwa ameingia tu akamilisha kuingia ndani, kafanya nini? Na hii hapa manake umeshaingia, kwa sababu umeingia ndani umeshaachika. Sawa? Kwa hiyo an dakhalti dara umeachika, na in dakhalti bado hujaachika. Ikiwa utafanya hivyo ndio utafanya nini? Utakuwa umeweza kuachika. Kwa hiyo wewe umeachika, anti taliq, wewe umeachika ikiwa utaingia humo ndani, na wewe umeachika kwa sababu umeingia humo ndani. Lugha mbili hizo, sawa jamani? Naam Sheikh.
Sheikh, nataka niulize kidogo katika mambo ya kinahawi, maana usema nimesikia alisema mambo ya nahawi. Sasa ndio bwana uliza, ila hukumiwa ni sheria au la hukumiwa ni nia yako?
Ni yako. Haya, sawa, nashukuru Sheikh swali lako hilo. Nataka tufahamane kitu kimoja. Mwalimu, kwanza nimekupeni hili swala kama ni chemsha bongo eh? Kuna nataka muelewe hivyo. Lakini swala la pili ni kwamba siku zote kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio mtume ambaye kaletwa kwetu sisi. Na alikuwa anawaambia jamani, mimi nahukumu kwa dhahiri. Batini anajua nani? Allah. Nyinyi mkiniambia maneno yenu mkapamba, mimi nahukumu kwa maneno yenu, sikilizeni nyinyi. Kama mnasema uongo basi hukumu mtaikuta kwa nani? Kwa Allah. Sisi tumetakiwa tuhukumu kwa dhahiri. Hatuwezi kuhukumu nia, sababu nia hatuwezi kuijua hata siku moja. Sisi tunahukumu dhahiri. Kwa hivyo hata yule shekhe aliyotoa kichukisa alivyohukumu hivyo, ina maana pale palikuwa pana mvutano, hapa kukiri mtu ukiri kwamba nimefanya hivi kwa nia gani, hawezi kusema. Lakini sasa shekhe akachukua ile dhahiri ile anaiona ndio akahukumu kwa njia ile, kwa sababu ndio dhahiri. Kwa hiyo kinachohukumiwa siku zote hatuingii kwenye nia, hatuwezi kuhukumu nia.
Hata kama walikusudia kuacha lakini akatumia ujanja huo, kesi itamkumba yeye na Mola wake. Lakini sisi tuhukumu ile dhahiri ya ile tendo lililofanyika na maneno alivyoyasema. Tunachukua kauli yake, tunahukumu kauli. Bas, na ndio maana talaka ima utamke au fanye nini? Uandike. Kwa hiyo ukitamka tunajua imetamkwa vipi na ukiandika tunajua imeandika vipi, tunahukumu kwa vile ilivyo. Lakini nia unakusudia kwenye moyo wako, hilo jambo gumu. Mfano wewe mmegombana na ahli wako, ukasema nenda kwenu, sitaki nikuone mimi ndani mwangu. Hatuwezi kujua wamekusudia kumwacha au ndio nini, tabidi kuuliza mara pili, maneno hayo unakusudia nini? Hii ni talaka ambayo bado haiko wazi. Unakusudia nini maneno ya kusema? Nakusudia kwamba huyu bwana mimi akapumzike kwanza, baadaye nitamrejea. Haya. Nakusudia kumwacha kabisa. Hii sasa kumwacha ndio tutaichukua sisi, mshatufanulia. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuingia kwenye moyo wako tukahukumu nia yako, tunahukumu maneno yako unavyoyasema, ndio tunahukumu hapo. Kwa hiyo kinachukuliwa ni maneno, si nia. Nia inabakia kwa wewe muhusika mwenyewe.
Huyu ukiwakuta wasimulizi wanasema huyu mwanamume baada ya kuwa alikuwa anamtaka yule mke wake. Sasa hapa si ishakuja ile dhahiri ya lile jambo ambalo kwa mwenyewe kashalitamka.
Sheikh Yusuf, yani usiadaike na maneno hayo. Hicho ni kisa. Simesema kisa kina isnadi, kina usahihi. Kwa hiyo ushughulike na hicho kisa, wewe ushughulike na haya tunayozungumza. Yawezekana si kweli au ni kweli, lakini si hatuchukui haya maneno moja kwa moja. Tunachukua namna ya kuhukumu sheria, tunahukumu vipi? Basi. Naam. Shamaliza inshallah. Basi subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasallam. Jazakumullahu khair.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.